Za leo na karibu sana katika matukio ya mwaka 2018. Haya ni miongoni mwa matukio ambayo yanaonekana yalitikisa nchi ya Tanzania katika mwaka huu 2018 kwa ujumla wake. Mambo kadhaa yanaonekana yalikuwa yamezua mjadala, machache ndiyo ambayo tutayapa nafasi katika kipindi chetu cha matukio ya mwaka. Naye kualika hii leo naitwa Nurdin Selemani, lakini pamoja nami hapa studio tumemwalika Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana Kahyoza.
Asante sana Nurdin.
Kwema, tunahitimisha mwaka hivyo.
Kwema kabisa. Bila shaka ndo hivyo na katika.
Naam, lakini pia tunaye Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye pia kwa mwaka huu tumekuwa naye bega kwa bega. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo wanasemaje?
Salama kabisa.
Mambo mengi yamejitokeza, lakini baadhi yake ndiyo ambayo tutakayoyapa nafasi. Lakini moja kubwa ambayo lilionekana kuwa na mvuto wa namna yake ni swala zima la mafao ya wastaafu. Mara kwanza sheria baada ya kupitishwa na kanuni zake kuja kuletwa, hatimaye kikokotoo kikawa kinasoma 25 kwa 75 badala ya awali ambayo ilikuwa ni 50 kwa 50. Mjadala ulikuwa mkubwa sana, lakini hatimaye Rais Dr. John Magufuli mwenyewe aliuhitimisha. Kabla tujaingia kwenye huo mjadala wetu, kwanza tuangalie taarifa hii ambayo iliandaliwa na Temaruge Kasuga kuhusiana na rais, maamuzi ambayo aliyafanya baada ya kuwaita wadau wote wanaohusika na swala hili la mafao ya wastaafu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hatimaye ameweza kumaliza mjadala wa kuhusiana na kikokotoo kwa wafanyakazi, na leo ameweza kuzungumza na taasisi mbalimbali ambazo zinawagusa moja kwa moja wafanyakazi na ametoa maelekezo.
Kustaafu sio dhambi, na wala mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili. Nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake, kabla ya mifuko kuunganishwa. Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito, na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023, ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho.
Kabla ya Rais Magufuli kuamua vikokotoo vya zamani viendelee kutumika, alitoa maagizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuboreshwa kwa daftari la wastaafu.
Waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukawa na tukakosa wastaafu hewa.
Kiongozi huyo wa nchi pia ameagiza mifuko ya hifadhi ya jamii kuwekeza kwenye miradi yenye tija na kuacha matumizi ya hovyo fedha za wafanyakazi.
Zikiwa hizi fedha za wastaafu zinatakiwa kulipwa, hata kama kwa mkupuo anastahili labda kulipwa hata iwe 60%, hatuwezi tukafanya kama hifadhi za jamii hizi zina matumizi ya ovyo, kwa sababu kwa vyovyote fedha hazitakuwepo za kuwalipa. Tutaanza kuzungumzia formula, kumbe tatizo ni pamoja na formula ya hifadhi zenyewe. Kama hela zilipelekwa kujenga majengo kama lile, mtu akitaka kuchukua mkopo wake hata ukuta, kwa sababu utakuwa umewekewa kwenye investment ambayo haizalishi.
Baada ya kuhitimisha kwa mkutano huo, Azam News imezungumza na baadhi ya wastaafu kuhusu uamuzi wa Rais Magufuli.
Ilifika mahali mawazo yakaanza kujichanganya, hatimaye nikaanza kufikiria kwamba labda pengine kuna njama fulani ambayo inataka kufanyika ili kupunguza uhai au maisha ya sisi watumishi wa umma. Lakini kutokana na kauli iliyotolewa leo ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli imenitia nguvu, imenitia morali wa kufanya kazi zaidi na zaidi. Kwa maana ninaamini kwamba mafao yangu baada ya kustaafu nitayapata yakiwa katika hali ambayo ninaitarajia na ninayotegemea.
Kwa ujumla nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana. Kikokotoo ambacho kilikuwa kinatumika au kinaitwa kilikuwa hakieleweki. Kwa mfano nafundisha hisabati. Sasa sisi badala ya kusema kikokotoo tunasema kanuni. Kwa hiyo kanuni waliokuwa wanaitumia ilikuwa haieleweki na haielezeki. Lakini kutokana na ufafanuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba mafao, na ndivyo ilivyo, ni haki ya mfanyakazi na anategemea kwamba atakapokuwa amestaafu apate pesa yake ili aweze kuendeleza maisha kwa mipango na mikakati ambayo tayari anayo.
Uamuzi ambao tayari umetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kikokotoo kwa wafanyakazi tayari umepokelewa kwa shangwe. Ameweza kuimba hapa nyimbo mbalimbali za kuhusiana na wafanyakazi. Hii ni kuashiria tu kwamba kikokotoo ambacho rais amekiruhusu, ambacho kilikuwa kinatumika hapo awali na kitakuwa kwa kipindi cha mpito hadi mwaka 2020-2023 kimepokelewa. Kutoka jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, hapo ndipo ambako mjadala ulifungwa kwa upande mmoja, lakini ukafunguliwa kwa upande mwingine tena, ambapo wengine wakaonekana kuridhishwa, lakini katika kipindi hiki cha mpito kuna wengine wanasema sasa sheria yenyewe iangaziwe. Bravious, kihesabu inakaaje hiyo?
Binafsi kwa kweli nadhani ulikuwa ni uamuzi muhimu na ulikuwa ni uamuzi ambao kama usingechukuliwa ulikuwa na hatari zake kiuchumi. Na kuna sababu kadhaa Nurdin, ruhusu nizitaje haraka haraka. Ya kwanza ni dhana ya mifuko ya hifadhi ya jamii yenyewe kama ilivyo, na hasa kwa kuangalia historia ya nchi yetu. Kumbuka kwamba tulikuwa na dhana hii kwa mara ya kwanza, sheria ya mwaka 1964 kwa ile ambayo ilikuwa zinaitwa Provident Funds, na baadaye tukaja kuwa nayo mwaka 97 na ikatekelezwa mwaka 98. Ukiangalia mwanzoni kabisa kulikuwa na masuala ya bima ya kijamii, nazungumzika hivyo. Hifadhi ya kijamii kwa asili si tofauti sana na bima, lakini ni kujenga mazingira ya kupambana na kupunguza umaskini, kwa sababu sehemu kubwa sana ya watu katika taifa hili ni ama ni wakulima ama ni wafanyakazi. Lakini kimsingi wafanyakazi kwa sehemu kubwa sana ndio wanaendesha uchumi. Mabadiliko ya mwaka 2008 ambayo yalikuja na mamlaka yenyewe, na mwaka 2012 ndo zikaja hizo sasa zenyewe hifadhi ya jamii kwa maana social security, na kule kuuisha mifuko mwaka 2014 na hii hivi sasa. Nadharia katika kitovu chake ni kuhakikisha kwamba unao uwezo wa kuwa na watumishi ambao wataweza kumudu mazingira yao ya kazi wakati wakiwa kazini, lakini baada ya kutoka pale wawe na uwezo wa kuendesha mifumo ya maisha ya kijamii. Na hii haiwezi kwa kweli kufikiwa ikiwa misingi miwili katika dhana ya hifadhi ya jamii ya kiuchumi hasa ndio kwa kubwa. La kwanza ni kwamba uhakikishe unaweza kulainisha uwezo watu hawa kutumia kwenye uchumi, consumption. Kwa hiyo tunatumia mifuko ya hifadhi ya jamii au hifadhi ya kijamii kwa maana zile pension, kama kwa Kiingereza tunasema a mechanism for consumption smoothing. Kwa kikokotoo kipya ilikuwa inaiua hiyo moja kwa moja. Ya pili ni certainty insurance yenyewe sasa ya bima ya kuweza kuhakikisha kwamba mazingira na ya halisia ya kuweza kuendesha uchumi wa kibima unatekelezwa. Kwa kimsingi hoja hizi kwa maoni yangu zilikanyagwa, zilipigwa teke. Na ni kwa nini? Kwa sababu mjadala mkubwa Nurdin ulikuwa unazungumza swala la hifadhi ya jamii nje, yani kama unajitegemea wenyewe nje ya mazingira halisi ya kiuchumi. Kilichotokea hapa nadhani ilikuwa ni kujaribu kurudisha na kuambizana kwamba mjadala huu unapaswa kuwa ndani ya mazingira yenyewe ya kiuchumi, sio nje. Mjadala mkubwa ulijikita hata na hata ukiangalia waliotetea au waliopinga wote walikuwa wanazungumza habari za kikokotoo. Na mwisho sasa, sio mwisho kwa umuhimu, kwa sasa ushahidi huu unathibitishwa na takwimu zenyewe.
Mimi nimekuwa nikisoma takwimu za mifuko ya hifadhi ya jamii na operations zake, ile throughout the world report kwa sehemu ya Afrika. Ukiangalia mwaka 2017 na miaka mitatu kama nyuma, sehemu ya Afrika, moja ya changamoto ambazo kwa zinakumbwa ni jinsi gani hifadhi hizi zinaweza kuwa zinaendeleza au zinamudu, zinaendesha uchumi wake katika mazingira halisi. Na zinaonyesha nini? Kwa Tanzania inaonekana kwamba kusini mwa jangwa la Sahara 52% ya wastaafu wote wanapokuwa wametoka kazini, ama wanakuwa na majukumu kama yale yale waliokuwa nayo kwa kazini, ama wanakuwa na makubwa zaidi. Lakini kwa Tanzania, Nurdin, cha kuchekesha, tunavuka hiyo baa, ni kati ya 58% mpaka 62. Kwa kila wastaafu 100, wastaafu 68 wana majukumu yale yale ama zaidi kama walikuwa wanafanya kazi.
Kama ambao alikuwa anafanya.
Maanake kama unakuja na kikokotoo cha aina hii, ni ushahidi tosha kwamba watu hawa sio tu unataka wafe maskini, lakini watu wanaowazunguka wawe maskini milele.
Msonga, tumemsikia Dr. Kahyoza ametupeleka kwenye hesabu katika jamii sasa, athari na faida zake kutoka cha zamani ambacho ndo kile ambayo tunasema 25 kwa 75 na kurudi kwenye ile 50 50 ambayo ilikuwa imezoeleka.
Kwenye jamii kilikuwa kina faida kwa sababu kama ambavyo uzuri daktari amejaribu kulielezea kiuchumi zaidi, lakini huo uchumi matokeo yake ndio ambacho kitu kinachoonekana kwenye jamii, kwa sababu hoja ambazo kijamii zilikuwa zinajaribu kujengwa kuonyesha kwamba sababu za kuhama kutoka kwenye kikokotoo cha zamani kuja katika kikokotoo kipya zilikuwa zinaonyesha kwamba ati wale wastaafu ambao watakapokuwa wameondoka katika ajira zao kumekuwa kuna matukio yamekuwa yakijitokeza, na kubwa zaidi ambalo lilikuwa linaelezwa kwamba baada ya muda mfupi ilikuwa inatajwa kwamba wale wastaafu walikuwa wanarejea katika ofisi za umma wakijaribu kuingia mlango huu na mwingine kujaribu kutafuta chochote kitu ambacho wanaweza wakakipata kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kuendesha maisha yao. Sasa waliobadilisha mambo walilenga kwamba kuondoa mojawapo ni hiyo kero kulingana na mitazamo yao, kwa maana ya kwamba kuwafanya kwamba wale wastaafu waendelee kupata kiasi fulani kidogo kidogo kwa muda mrefu zaidi, ambacho kitawafanya wapunguze ile kero ya kwenda katika maofisi ya umma na kuweza kuomba chochote ambacho kinaweza kikawasaidia katika kusukuma mbele maisha yao. Lakini jamii yenyewe sasa, pamoja na hoja kama hiyo kutolewa, mtizamo wa jamii ulikuwa ni tofauti sana. Mtizamo wa jamii ulikuwa ni kwamba kama ambavyo amesema kwamba watu wanapokuwa katika nafasi za ajira, kwanza kimfumo tu unakuta muda wao mwingi sana wamekuwa wakiutumia katika eneo la uzalishaji. Na unakuta kwamba na ule uzalishaji wenyewe unakuwa ni ule uzalishaji ambao una kulingana na maeneo yao wanayofanyia kazi. Sasa anaporudi katika swala la familia au jamii yake binafsi, kwa maana ya kwamba ni mtu ana familia na ana watu wanaomzunguka, anakuwa mfanyakazi huyu kwa miaka 20, 30 aliyokuwa kazini hakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuweka miundombinu ya kimaisha katika upande wa familia yake. Sasa anapoondoka kazini, kwa maana ya kwamba amestaafu, anajikuta kwamba sasa ana mzigo mkubwa ambao anatakiwa sasa akabiliane nao. Na mwingine unakuta kwamba hata mahala ambapo anaweza pakufaa kuiweka familia yake anakuwa hana, kwa sababu muda mwingi alikuwa katika majukumu ya kazi, na ukiangalia kile ambacho alichokuwa anakifanya na mahali alipokuwa anaitunza familia yake, sasa kabla ya kustaafu ilikuwa ni maeneo ambayo ni mazingira ya umma. Sasa ameondolewa katika mazingira ya umma, kaja katika mazingira ya kawaida ambayo sasa anatakiwa ule mzigo endelee. Ndio hiyo inawiana sasa na hoja ya kiuchumi aliyoizungumza dokta hapa kwamba majukumu ya mstaafu yanakuwa sasa ni yale yale au zaidi ya yale ambayo aliyokuwa nayo katika kipindi. Sasa katika mazingira ama muktadha kama huo, nini kinachotakiwa kufanyika? Ni lazima huyu mtu awezeshwe, apewe nguvu ya kumfanya sasa akabiliane na hiyo changamoto mpya ambayo sasa amekwenda kuikuta baada ya kuondoka katika mazingira ya utumishi wa kazi. Kwa hiyo ndio maana kwamba wengi kimtizamo katika jamii waliona kwamba kikokotoo hiki kipya kitakuwa kina madhara kwa sababu walio wengi watashindwa kukabiliana na mazingira mapya ya maisha ambayo sasa yanaonekana kwamba ni mzigo mkubwa zaidi kuliko ule waliokuwa nao wakati wa utumishi wao.
Naam, hiyo ilikuwa ni moja ya jambo ambalo lilikuwa lina mashiko makubwa tangu mwezi wa Agasti pale ambako sheria yenyewe ilianza kutumika na watu wengi wakawa na mitazamo tofauti, vyama vya wafanyakazi vikawa vinahojiwa vilikuwa wapi kuruhusu haya ambayo yalionekana kwa namna moja ama nyingine yanaendelea kumwongezea mzigo huyo mstaafu. Lakini hatimaye Rais ametoa kipindi cha mpito cha miaka 5 ambako watu wataendelea kupata mafao yale yale, huku akihimiza kama inawezekana hata 60% Ya mafao mtu aweze kukabidhiwa. Lakini mwezi Septemba mwaka huu Tanzania ilipata simanzi kubwa, kuzama kwa MV Nyerere katika kisiwa cha Ukara kule. Watu zaidi ya 200 walifariki katika ajali hiyo. Hii ilikumbusha yale ambayo yalitokea zaidi ya wastani wa miaka 20, ambako pia meli ya MV Bukoba ilizama katika ziwa Victoria. Mwenzetu Innocent Alois alikuwepo Ukara kule kufuatilia kwa kadri mambo ambavyo yalikuwepo, na hii ni moja ya taarifa yake.
Hapa ni Bwisya, kisiwa cha Ukara, wilayani Ukerewe. Simanzi na majonzi yakitawala eneo hili, wakiwalilia ndugu jamaa na marafiki zao waliofariki dunia katika ajali hii ya kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka na kuzama katika ziwa Victoria mita chache kabla ya kutia nanga katika bandari ya Bwisya.
Sisi kama Watanzania tupeane pole, lakini kwa sasa tushughulikie suala la kuhakikisha kwamba tunakamilisha uokoaji wa miili ambayo bado kama itakuwa bado imekwama kule ndani.
Baadhi ya watu wameendelea kumiminika katika eneo hili huku wakiwa na matumaini kiduchu ya kuwapata ndugu zao wakiwa hai.
Nimepoteza dada yangu anaitwa Esther Mkome Mlembwe wa Nyamanga. Nimepoteza shemeji yangu, mke wa mdogo wangu Matatizo Mabiba. Nimempoteza mdogo wangu Lameki Babangida pamoja na watoto wangu wawili.
Hili tukio nimelipokea limenisikitisha sana kwa kuwapoteza ndugu zangu wapendwa wangu kwenye ajali ya MV Nyerere.
Ni mtoto Stella Samuel angali bado na miezi miwili kutimiza mwaka mmoja. Yeye na dada zake watano wanampoteza mama yao aliyefariki kwenye ajali ya MV Nyerere. Baba yao Samuel Malima anaona ni kama dunia inamulemea kumpoteza mwenza wake Zawadi Januari katika ajali hiyo ya kihistoria.
Siku ya Alhamisi alisema nasafiri naenda Bugorora, narudi na feri ya saa 7. Basi hapo aliporudi wakasema feri imezama. Tukamtafuta kwenye simu haikupatikana. Kwa hiyo nimeandika tu inatumika inatumika inatumika, kupatikana. Nikamwambia mdogo wangu, mke wangu bana yuko kwenye feri, feri imezama, mke wangu amekufa. Siku ya kwanza tukaenda hakuna, siku ya pili tukaenda hakuna, siku ya tatu ndiye akagoa nchi kavu. Alikuwa na simu, alikuwa na mkoba.
Zawadi pekee aliyoachiwa na mkewe ni watoto sita, mkubwa akiwa na miaka 15 na wa mwisho ni Stella akiwa angali na miezi 10 tangu azaliwe.
Nikalia sana, nikasema huyu mwanamke nilikuwa nampenda mno, ameniachia watoto, ameniachia mtoto bado ananyonya. Sasa huyu mtoto nitampeleka wapi? Nitamleaje mpaka kufikia kukua, kujitegemea yeye mwenyewe? Watoto wao wananiuliza kwamba baba, mama alisafiri Alhamisi, mbona arudi?
Samuel na familia yake wapo njia panda, sio tu kwa kumpoteza mpendwa wao, bali juu ya malezi ya watoto hawa sita, lakini zaidi ni kwa mtoto Stella ambaye kwa umri wake mdogo anahitaji malezi bora. Ni katika safari ya mwisho ya abiria 9 kati ya 265 waliofariki kwenye ajali ya MV Nyerere tarehe 20 mwezi huu. Katika salamu zake za rambirambi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, licha ya kuundwa kwa tume ya kuchunguza chanzo cha ajali hiyo, amesema serikali imelichukulia tukio hili kama funzo.
Serikali itachukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi inayohusisha wataalamu na vyombo vya dola ili kuchunguza kwa kina kuweza kubaini chanzo cha ajali na wote waliohusika kutokea kwa ajali hii wataweza kuchukuliwa hatua stahiki. Tume hiyo itatangazwa wakati wowote. Lakini hatua nyingine kwamba serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuleta kivuko cha muda. Meli ya MV Nyahunge, tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka, na hii ilikuwa ni sehemu ya ombi la Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Lakini pia Tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa.
Kivuko cha MV Nyerere kilitengenezwa rasmi mwaka 2004 na kikaanza kufanya kazi. Kivuko hiki kilifanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 2013, tukakirudisha katika hali ya upya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu tena tulikifanyia ukarabati tena ili kuhakikisha kwamba kinakuwa kipya wakati wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona kama injini zinaanza kuwa na uchakavu kidogo. Mwaka huu mwezi wa 7 tumebadilisha injini kwa kununua injini mpya mbili na gearbox zake. Kwa hiyo kivuko kilikuwa kiko vizuri kabisa.
Faraja tunayoweza kuipata sisi wakazi wa maeneo haya ni kupata chombo kingine kizuri cha uhakika kinachoweza kustahimili mazingira haya tulionayo, ili yasiweze kutokea mambo mengine kama haya yanayotupotezea watu wetu wengi sana katika jamii.
Matuta haya yaliyopambwa kwa mashada ya maua ni ishara tosha safari ya mwisho ya abiria 9 kati ya 265 waliofariki katika ajali ya kupinduka na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Hatimaye zoezi la kukinusuru kivuko cha MV Nyerere lililochukua takriban siku 7 leo hii limehitimishwa rasmi baada ya wazamiaji kukifikisha hapa kilipo kivuko hiki cha MV Nyerere.
Ilikuwa mnaona mgongo, tungechelewa mpaka siku mbili zilizopita tungekipoteza kwa upepo ambao mmeushuhudia jana kuanzia saa 10 jioni mpaka asubuhi. Kingeweza kugeuka na kuzama kabisa, kwa sababu upande wa injini juu kulikuwa bado kuna hewa, na hiyo ndio ilisaidia ikawa kiko a bit afloat.
Hii shilingi milioni 449 Mheshimiwa Rais ameelekeza ifuatavyo. Kwanza, kuna fedha kidogo itatumika kwa ajili ya kujenga mnara wa kumbukumbu, lile eneo ambalo tumewazika wenzetu. Lakini ili kuweka kumbukumbu itabidi tujenge wodi 3 za wagonjwa kwenye hospitali yetu ya Bwisa. Tujenge wodi ya kina mama, tujenge wodi ya kina baba na kujenga wodi ya watoto.
Ajali hii ya MV Nyerere huenda ikawa ni funzo kwa wadau wa usafirishaji abiria, lakini pia viongozi wanaopewa dhamana ya kusimamia mambo mbalimbali katika nchi yetu. Kutoka katika kisiwa hiki cha Ukara nilichopiga kambi kwa takriban juma moja, mimi naitwa Innocent Alois.
Taarifa ya kwake Innocent Alois wakati akituelezea kuhusiana na ajali yenyewe ya kupinduka na kisha kuzama kwa MV Nyerere ambapo watu zaidi ya 200 walifariki. Nakumbuka hii ni tukio ambalo lilikuja miaka 20 baada ya Ziwa Victoria pia kushuhudia kuzama kwa MV Nyerere. Somo gani ambalo tumelipata kwenye taarifa hii ya simanzi ambayo itaendelea kukumbukwa kwa miaka na mikaka?
Kubwa zaidi ambalo kiukweli limesababisha simanzi zaidi hasa ni kujirudia kwa jambo ambalo pengine lilikuwa limeshatokea na kuwaumiza Watanzania, na hasa ni katika eneo la utaratibu wa namna ya abiria wa kawaida wanavyoviabiri vyombo vyetu, usimamizi wenyewe wa namna ya kusimamia taratibu za usimamizi wa uendeshaji wa vyombo hasa vya majini kama hivi. Kuna maeneo ambayo ripoti za awali katika ajali ya MV Bukoba hiyo ya miaka 20 iliyopita zilieleza kwamba pengine 1, 2, 3 ilikuwa imepelekea tatizo hili lililojitokeza. Kwa hiyo matarajio ya wanajamii ni kwamba pengine kulitakiwa kuchukuliwa hatua fulani ambazo zingeweza kukinga kwamba matukio kama yale yasiweze kujitokeza katika huko mbeleni. Lakini kinachokuja kujitokeza ni kwamba, ama kilichokuja kujitokeza katika tukio la mwaka huu ni kwamba unaona kwamba baadhi ya yale yaliyokuwa yanatajwa kuwepo wakati wa MV Bukoba yakaendelea kutajwa, kwamba hata idadi ya watu ambao wanaabiri hivi vyombo bado haifahamiki.
Kwa hiyo na haifahamiki kwa sababu bado kuna tatizo la kutokuwa na usimamizi mzuri wa namna ya kuendesha masuala haya. Kwa maana ya kwamba wako watu ambao wanapaswa kwa mujibu wa taratibu wahakikishe kwamba kwa uwezo wa chombo na mazingira yenyewe ya uendeshaji, idadi fulani ya watu inatakiwa ndani ya chombo, idadi fulani ya mizigo inatakiwa ndani ya chombo. Sasa hayo yote unakuta kwamba wale ambao walitakiwa kuyasimamia pengine wamekuwa wakilegalega. Ndio yaliyosababisha matatizo miaka 20 iliyopita, lakini bado yameendelea kuleta majonzi na simanzi miaka 20 baadaye.
Kwa maneno machache, Bravious, matukio kama haya yana athari gani kwenye uchumi wetu?
Kwa kweli ni mkubwa na haraka haraka. La kwanza ni kwamba matukio na hii yanavyojirudia na jinsi ambavyo lilitokea yanatukumbusha kwamba tunapozungumza habari ya uchumi wetu, uchumi ni wa nchi, na mara nyingi tumekuwa tukisema uchumi jumuishi, inclusive economy. Na matatizo ya aina hii unaona yanajitokeza katika eneo hilo. Kuna maeneo ambayo hayaonekani kama ni sehemu muhimu ya kuweka jicho letu kiuchumi, haya yanayotajwa kuwa maeneo ya pembezoni. Na kwa kweli hiki kimekuwa ni kilio kikubwa sana katika uchumi wetu kila wakati inapotokea. Kwa utaona jinsi ambavyo tukio ambalo mlitaja awali miaka 22 iliyopita na hili kwa mfano lilivyotokea na maeneo mengine ya aina hiyo. Lakini la pili utaliona jinsi ya huduma zenyewe au uharaka wa kushughulikia jambo lenyewe. Kwa kweli tukiri kwamba kulikuwepo na changamoto kubwa sana ambazo zimetu expose kama taifa katika kushughulikia masuala yale. Na utajua ni kwa sababu ni eneo ambalo liko mbali na kitovu cha nchi. Kwa hiyo unakuta mambo haya yanakuwa na athari kubwa kwa watu wengine. Mwisho, nadhani sio mwisho kwa umuhimu, ni muhimu sana kwa watu ambao wako pembezoni. Tunasema wako pembezoni. Kwa wale ambao nadhani Nurdin na Saidi tutakuwa sehemu moja, tulisoma kitabu cha Songs of Lawino. Lawino alikuwa anamwambia mume wake kwamba sitaji mawazo yako japo ni mazuri, sitaji ndoto zako japo zinafurahisha sana, nachotaka ni kutatua matatizo yaliyoko mbele yangu. Haya ndiyo matatizo ya kila siku ya wananchi.
Hiki ni kipindi cha matukio ya mwaka wa 2018. Tayari tumeshaangalia mawili kati ya yale ambayo tunaendelea kuyaangazia katika kipindi chetu hii leo. Tutapata mapumziko mafupi na kisha tukirejea tutaangazia huu umekuwa ni mwaka wa miundombinu ambayo tayari mingine imeshajengwa, mingine imesainiwa, lakini kuna ile ambayo tunataraji kuendelea kuiona zaidi ikistawi mwaka wa 2019. Naitwa Nurdin Selemani, studio naye Bravious Kahyoza, dokta huyu, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Kando yake yupo Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Naam, tumerejea tena na sasa tuangazie yale ambayo yanaonekana kuanza kustawisha nchi yetu katika masuala mazima ya miundombinu. Awali nchi yetu ilianza katika kuhakikisha kwamba inaboresha shirika la ndege la Tanzania, na tukio la hivi karibuni kabisa ni kuwasili kwa ndege aina ya Airbus ambayo nayo inaendelea kuonyesha namna ambavyo nia ya kuweza kulifanya shirika hili liweze kupambana zaidi inavyoendelea. Mwanahabari wetu Temaruge Kasuga alikuwa ni mmoja wa mashuhuda wakati ambapo ndege hii ya Airbus ikiwasili nchini Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali kwenye mapokezi ya ndege mpya aina ya Airbus A220-300 ambayo hii ni ndege ya kwanza barani Afrika. Lakini ametumia hadhara hii kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika shirika la ndege Tanzania ATCL.
Ni kwamba wanaotaka kusafiri na ndege mara nyingi huwa wanaambiwa ndege imejaa, na wanapoingia ndani ya ndege, ndege inakuwa haijajaa. Lakini nimeambiwa pia baadhi ya tiketi huwa zinakatwa na watendaji wa serikali, alafu wakati wa mwisho hawasafiri. Anatakiwa kusafiri kwenye ndege na amekatiwa tiketi na serikali, lakini hasafiri. Kwa hiyo nafasi ile ndege inaenda tupu. Nimeshamwambia mtendaji mkuu ataniletea orodha yote ya ndege za watendaji wa serikalini ambao hawakusafiri na tiketi zile zilikatwa na serikali, ili tuwakate hizo hela kwenye mishahara yao. Ninaambiwa wanakadiriwa kuwa 100.
Kwa hiyo nina uhakika kufika wiki ijayo nitapata majina yao mawaziri wa nani ambao walikata tiketi kwa fedha za serikali, lakini hawakusafiri mpaka saa za mwisho. Ndege ikaenda tupu, watu wachache, na hela ya serikali imetumika. Ninasema kwa uwazi, majina yao ninaletewa na nitaletewa. Nina uhakika kufika kesho majina nitakuwa nimeshayapata yote. Wale ambao hawakusafiri na walikatiwa tiketi ya serikali wajiandae kuzirudisha hizo fedha kutoka fedha mfukoni mwao.
Lakini pia suala la mawakala wanaokatisha tiketi za shirika la ndege la ATCL hakuacha kulizungumzia.
Lakini pia kuboresha huduma zenu. Nimeanza kuzisikia taarifa za kuwepo kwa hujuma katika ukatishaji tiketi na pia malalamiko kuhusu huduma zenu. Shughulikieni matatizo haya. Katika ukatishaji tiketi, ninaambiwa tiketi zinazotolewa na mawakala zinauzwa kwa bei ya chini kuliko tiketi zinazotolewa na shirika lenyewe. Hili nalo ni tatizo. Ili mawakala wale ambao nao ninaambiwa kuna baadhi ya mawakala ambao wanatumia kadi za benki kukata tiketi, na wamekuwa ni mawakala baadhi yao ambao wanafoji kwa kutumia kadi za watu wengine. Bahati nzuri wapo wachache wameshashikwa. Ninataka vyombo vya dola visiwaachie. Ninaambiwa wako polisi, wameshapelekwa majina yao, washughulikwe nao, kwa sababu hawa ndio wanapunguza na kuhatarisha juhudi za kujenga uchumi wa Watanzania.
Rubani Peter Mapunda hatimaye rais amemtaja kama mzalendo wa taifa kutokana na kitendo chake cha kutorosha ndege iliyotakiwa kuzuiliwa mjini Nairobi nchini Kenya.
Huyu baba aliriski maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Kwanza leo ngoja nikupe milioni 10 hapa ya kunywa kunywa hata na lakini nataka kila atakapokuwa anaingia kwenye ndege ya ATC asilipe tiketi yeye na mke wake katika maisha yake yote.
Hii ni ndege ya tano kuingia nchini. Ziliingia Bombardier Q400 3, ikaja Dreamliner 787-800 na hii ni Airbus A220-300. Na mkakati wa serikali ni kuhakikisha inaingia mkataba na Wizara ya Uchukuzi ili kuweza kuikopesha ama kuzipa shirika la ndege la Tanzania kwa makubaliano kuziendesha ndege hizi kutoa huduma ya usafiri wa anga, ambapo katibu mkuu kiongozi pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi wanatiliana saini na badala yake wakazungumza.
Kama alivyosema katibu mkuu kiongozi, ndege mpya kabisa.
Kama ilivyo kwa zile ndege nyingine nne za awali, utaratibu huu wa kukabidhi ndege kwa ATCL una lengo la kuhakikisha kuwa gharama zilizotumika kununua ndege hizi zinarudi pamoja na kupata faida, ili faida hiyo itumike kununua ndege nyingine zaidi.
Ndege hizi zina uwezo wa kuchukua abiria 132 kwa mpango tuliochagua, kwa kuwa na abiria 120 wa daraja la kawaida na abiria 12 wa daraja la kibiashara. Ndege hii inaweza kuruka moja kwa moja bila kusimama kwa saa 6.5, hivyo kuifanya kuwa na uwezo wa kutumika kwa safari za masafa ya kati.
Serikali imesema imeendelea kuboresha na kuhakikisha huduma ya usafiri wa anga hapa nchini kwa kutumia shirika la ndege la taifa inaendelea kuboreka, ambapo kwa sasa wana takriban ndege 5 ambazo ni mpya. Hizi zimenunuliwa na serikali ya awamu ya 5, na kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi anasema hadi kufikia mwaka 2022 wanatarajia kuwa na takriban ndege 9 mpya ili shirika hili liweze kujiendesha kwa faida. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Hiyo ndio Airbus ambayo nayo inafanya jumla ya ndege 5 za shirika la ATCL. Ndege 5 ni ufahari kwetu na kuweza kuona kwamba sasa tunakaribia kuonyesha mbawa zetu ni imara.
Bila shaka nafikiri ni moja ya hatua muhimu kwa ujumla wake, kwa sababu kiuchumi unahitaji kuwa na miundombinu ambayo ni imara, na sehemu mojawapo ya miundombinu ni ya masuala kwa mfano kama ya anga. Kwa miaka hivi karibuni, ripoti ambayo ilichochea sana mageuzi, ukiacha nadharia za kiuchumi ambazo zimekuwepo, ni ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 94 iliyoainisha uwezo wa mataifa kuwekeza kwenye miundombinu hasa katika eneo kama hili.
Na bila shaka tumekuwa na jitihada fulani ambazo tumekuwa tukizifanya. Na hata utakapoangalia mipango yetu, utajua kwa mfano bajeti ya mwaka jana tulitenga asilimia 12.9 kuelekea kwenye miundombinu.
Miundombinu.
Ni sawasawa kama trilioni 4.2 hivi. Na kati ya hizo utajua kwamba bilioni 215 zipelekwa katika kuboresha ile Terminal 3 na kuboresha vile viwanja vingine. Kwa hiyo unahitaji miundombinu yenyewe sasa kama unatenga pesa za aina hiyo ili kuweza kuwekeza na kwenda mbele. Lakini zipo sababu za kiutendaji wa uchumi wenyewe. Kwa mfano sehemu moja ni utalii. Na kama kila siku haiwezi kuwa na maana kama kila siku tunasema kwamba nchi yetu ni miongoni mwa nchi bora zenye vivutio vingi vya watalii kama hatuna miundombinu ya kuendesha utalii wenyewe. Na ikumbukwe vizuri hapa kwamba ukijaribu kusoma ripoti ya dunia ya utalii duniani inaonyesha kwamba asilimia 58 mpaka 62 ya watu wote wanasafiri kwa usafiri wa anga. Lakini kati ya hao wanaoenda kwa sababu ya leisure nao ni kati ya asilimia 55 mpaka asilimia 56. Maana yake ni kwamba wanakwenda tu kuburudika na kustarehe. Kwa hiyo watu hao wanataka miundombinu ya kuwapeleka. Kwa kama nchi ambayo tuna vivutio vya aina hiyo, bila shaka ni wakati muhimu wa kuwekeza katika maeneo haya. Lakini ndio kujenga uchumi ule wakati ambako tunaelekea. Na nchi nyingi zimekuwa zikifanya hivyo. Kuangalia hizi nchi ambazo tunasema uchumi wakati zimeenda. Chukua nchi kama India, katika miaka kwa mfano 10 tu na mitano, kati ya miaka 90 mpaka mwaka 2003 waliweza kuweka viwanja zaidi ya 126 katika nchi yao vya kisasa kabisa, viwanja vya kimataifa zaidi ya 20, na ni nchi ambayo ukuaji wa viwanja vya ndege ni ya pili chini ya China, lakini imekuwa na matokeo makubwa katika uchumi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo nadhani ni kubwa sana tulinoti. Kwa mfano mimi siamini sana na si sahihi, nafikiri swala kuamini kujenga mazingira ya kwamba uchumi wetu ni miundombinu peke yake. Kwa mfano uchumi wetu kwa mfano ni ndege peke yake. Ukweli ni kwamba nataka kudiscount hii hoja, na kama ikiwezekana taifa liende kwenye huo mjadala. Si kweli kwamba taifa au mataifa huwa yanaendeshwa au uchumi unajengwa na miundombinu hata kidogo, na watu wakienda kwenye facts za kihistoria, lakini miundombinu ni sehemu. Swala kubwa ambalo tunapaswa kuwa tunahoji hapa ni kwa jinsi gani kwa mfano uwekezaji wa aina hii hauathiri maeneo mengine au vinaunganishwaje kuweza kwenda mbele. Nadhani kama hilo linaweza kutatuliwa, ni muhimu sana kujibu kiu ya mipango yetu, kwa sababu tunasema, utakumbuka hotuba ya Waziri Mpango, hotuba ya kwanza kabisa bungeni katika anasoma mpango wake wa pili, ukurasa wa 10 anasema ni uchumi wa watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama hivi inawekezwa kuangalia hasa pia hayo mazingira. Lakini kwa ujumla wake ni hatua nzuri. Kidogo sana la mwisho nadhani ili linahusu sana labda Saidi, si vizuri sana pia katika masuala kama haya kuwa tunajaribu kuonesha kwamba ni kana kwamba ndipo vitu hivi vinafanyika hivi sasa au vitu vingine havikuwahi kufanyika au hatukuwahi kuwekeza katika vile. Kumekuwepo na jitihada kila hatua tunapokwenda miaka ya mbele. Ni muhimu kurecognize matokeo mazuri ambayo watu wamekuwa wakifanya, lakini tukajua kwamba tulikuwa sehemu fulani, kwa hiyo tunakwenda mbele zaidi. Na hili lifungamanishwe na ajenda kubwa ya kufunga mkanda ambayo imekuja hivi sasa. Kusema kwamba tunafunga mkanda haitoshi, kwa sababu kumbuka tuliwahi kufunga mkanda kama taifa na kuwekeza. Ni kitu gani ambacho tukifanya sahihi mpaka tunarudia leo kufunga mkanda? Kwa ni lazima hoja hizi za uwekezaji wa aina hii zijaribu kuangalia mazingira hayo kwenda mbele.
ATCL wanapewa mzigo kwa mara nyingine. Kuna wakati walishakwama hapo katikati na shirika likapotea kabisa. Safari wataweza mzigo huu mzito kwenda nao mpaka mwisho na hatimaye tuone matokeo yake?
Nadhani ndio wajibu wa msingi ambao sasa wanao kuhakikisha kwamba sasa wanaweza kumudu kile ambacho kiliwateteresha huko nyuma. Lakini kimsingi zilikuwepo sababu ambazo zilipelekea wakajikuta wameingia katika mazingira ambayo waliingia na mpaka yakawaondoa kabisa katika mstari wa ufanisi katika utendaji, na mpaka kufikia sehemu ikawa ni kama shirika liliingia ICU na likahitaji maombi ili kuweza kunusuriwa lisiweze kufa kabisa kifo cha kawaida. Juhudi zilizochukuliwa ndio kama ambavyo zimeonekana kwamba awamu hii wameamua kabisa kwa dhati kwamba tusaidie tuweze kuhakikisha kwamba shirika hili linatoka ICU na linarejea katika ufanisi kiutendaji, na ndicho kilichofanyika. Sasa na katika kuhakikisha hilo linatekelezeka, ni muhimu ATC wakauangalia uzito wa hatua hiyo ambayo imechukuliwa na serikali. Na nasema hivi kwa sababu ya kuunganisha katika nukta ambayo ameizungumza mtaalamu wa uchumi Dr. Bravious kuhusu kufunga mkanda, kwa sababu sisi wanajamii ndio ambao tumejikuta kwamba tumeubeba huu mzigo, kwa sababu ni hatua nzuri katika nchi, lakini katika jamii Kuna kitu ambacho sasa sisi tunakihisi kimeingia katika jamii. Na kwa nini? Ni kwa sababu maamuzi haya ya kuweza kufufua shirika letu yametugharimu kiasi kikubwa kama taifa cha fedha. Kwa hivyo, na hizi fedha ni za walipa kodi ambao ni wanajamii ambao ndio wamegharamia kuhakikisha kwamba shirika lao linafufuka. Sasa matarajio ya jamii ni kuhakikisha kwamba wale waliokabidhiwa dhamana za kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuliendesha kwa ufanisi shirika hili, basi wafanye hivyo ili shirika liweze kujiendesha kwa maana kwa matokeo chanya, ili liweze kurejesha sasa kile ambacho kilitolewa na wanajamii, kwa sababu tunalazimika kama jamii kufunga mikanda. Na tunaposema tunafunga mikanda, maana yake kwamba ni hali ya maisha katika jamii kwa namna moja ama nyingine, wakati mwingine inakuwa ngumu, na ugumu wake unatokana na kwamba tunajibana ili baadhi ya mambo yaonekane yanakwenda. Kwa sasa waliokabidhiwa dhamana hii ATCL wanapaswa walione jambo hili katika uzito huo, na nadhani hata katika baadhi ya hotuba za rais alikuwa anawasisitiza kwamba huko kuliwahi kutokea matatizo huko nyuma. Kwa hivyo kwa kuwa sasa tumepata mahala pa kutokea, basi wahakikishe juu chini wasirejee katika matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kwa hiyo nadhani hata matarajio ya wanajamii ni kuhakikisha kwamba huu mkanda tuliojifunga ni wao ATCL ambao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba kesho wanatufungua mkanda huu.
Tusalie hapo kwenye miundombinu. Kuna rais ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa njia 8 kutoka Kimara mpaka Kibaha, lakini pia tumeshuhudia kufunguliwa kwa daraja la Mfugale pale ambalo kwa namna moja ama nyingine kila mtu alizungumzia kwa namna yake, lakini katika masuala ya kiuchumi wachumi wanasema itakuwa imesaidia petroli ambayo ilikuwa inatumika itakuwa imepungua, watu muda ambao walikuwa wanatumia kukaa barabarani sasa wanaenda kufanya kazi. Lakini pia kuna SGR. Tunazungumzia fedha nyingi sana za serikali ambazo zimewekezwa kwenye miradi hii yote. Tija yake katika jamii tunaweza tukaanza kuihisi wapi?
Kwa kifupi tu ni kwamba jamii inachokiona katika haya ambayo yanafanyika na hasa katika eneo hilo la miundombinu. Kwa mfano tukianzia kwa ufupi tu katika daraja la Mfugale, tukiangalia barabara 8 hizo za Kimara, ni mambo ambayo kwa kiasi yamechochea zile shughuli za wanajamii za kuhakikisha kwamba wanajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kujipatia riziki zao za kila siku, kwa sababu kama ulivyodokeza kwamba ilikuwa inawagharimu wanajamii muda mwingi sana kuwa barabarani kuelekea katika maeneo ya uzalishaji na kuwa barabarani kurejea katika maeneo yao ya makazi. Lakini kwa uwepo wa miundombinu kama daraja la Mfugale sasa hivi unaweza ukaona kwamba hata kile kiwango cha muda wa watu kutoka eneo moja la jiji la Dar es Salaam kwenda eneo jingine umepungua kwa kiasi kikubwa, na hivyo basi inaweza ikawarahisishia zaidi kuweza kusukuma mbele ile kasi ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao ya kiuzalishaji. Lakini katika upande wa barabara 8 labda nazo nigusie kidogo, ni kwamba mkoa kama wa Dar es Salaam una kama milango mitatu. Una lango la kusini ambao ni barabara ya Kilwa, una lango la kati ambalo ndio barabara ya Morogoro, na una lango la kaskazini ambao ni barabara ya Bagamoyo. Kwa hivyo lango kuu katika matatu haya ni lango hili la kati ambalo ndilo uwekezaji huo wa zile barabara 8 umefanyika. Kwa hiyo matokeo ya jambo hilo kijamii ni kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema, yatachochea tu ile kasi ya wananchi kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia sasa muda wao vizuri kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao ya kiuzalishaji zaidi.
Bravious, kwa nukta chache, tunawekeza fedha nyingi hapa. Haya tunayofanya yanaweza yakarudisha na kuchochea kasi ya uchumi wetu kwa haraka, ama tutapaswa kusubiri sana?
Hilo ndo swali kubwa kwa kweli, kwamba kati ya kusubiri na kuweza kutoa matokeo. Kimsingi kama ungetumia lugha ya Kiingereza ni kusema kusubiri ama kupata sasa hivi na ukaiacha vile, ni it's neither here nor there. Kimsingi vitu vyote vinapaswa kufanyika kwa wakati mmoja. Kwa strategic thinking ya kiuchumi inapaswa kuwepo. Lakini kwa ujumla wake utajua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya kubalance hivyo vitu viwili. Utajua kwa mfano tukirudia kwenye budget iliyopita, kama tunatenga pesa kubwa sana, ni bajeti ya kimiundombinu, unaweza ukaangalia vile. Tumepeleka trilioni 1.5 kwa mfano bajeti iliyopita katika barabara za kuunganisha mikoa na masuala kama haya. Hizi ni pesa ambazo zingeweza kuwekezwa kwenye shughuli nyingine ambayo wananchi wanajishughulisha moja kwa moja nayo, lakini tumeamua kuweka huko.
Ili iweze kufungua. Kwa kiuchumi ni kwamba thinking nzuri ni kwamba iweze kufika kwenye kuongeza uzalishaji wa watu, kuongeza vipato, kuongeza ajira na kuongeza vipato. Ni kwa jinsi gani inaweza kufanya vile? Ni kwa uwezo wa kuconnect huko mlikowekeza na mazingira ya kila siku. Sasa hili haliwezi, siwezi kusema kwamba litatokea kwa haraka, kwa sababu inahitaji pia sera za umma zinasema nini. Na hapa ni muhimu, nadhani Nurdin kulisisitiza sana, ni muhimu, na rais amejaribu kulionyesha hivi kwa siku za hivi karibuni kwa kasi kubwa sana, kwamba wale wanaomshauri wasijitahidi kuwa sycophants, na amesema kijipendekeza kwa wanasiasa utakwenda na maji, wamweleze rais, wajenge uchumi wetu kwamba hivi ni vizuri zaidi kufanya, lakini tunapaswa kuviconnect na mambo haya na hili na hili. Hapa kuna changamoto hii na tunapaswa kufanya vile. Ndio msingi mkubwa sana nadhani wa kuweza kupata matokeo, whether ni sasa hivi ama baadaye, lakini ni hatua nzuri inayohitaji jitihada za pamoja za mifumo ya kiuchumi.
Na wakati wetu unakimbia, lakini moja ya jambo ambalo lilingojwa sana kwa muda mrefu ni kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za maji wa Stiegler's Gorge. Wastani wa trilioni 6.55 unatarajia kutumika ili kuhakikisha kwamba mradi huo unazalisha umeme toshelezi kwa nchi ya Tanzania ambayo imejipambanua, inataka kuingia katika uchumi wakati ambao unategemea viwanda. Rais alifanya hilo na mwenzetu Upendo Michael alikuwepo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa usainiaji wa huo mkataba.
Ni Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu wa Misri pamoja na viongozi wengine kutoka nchi hizi mbili, Tanzania na Misri, wameshuhudia utiliaji wa saini wa kuanza rasmi ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge, ambapo Rais amesisitiza kuwa kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu utaenda kuisaidia Tanzania kuwa na umeme wa kutosha.
Hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo, hata mkitaka kuchukua ipo hata leo. Mkimaliza taratibu za kibenki na nini mnapewa, zipo. Hatuta default katika kulipa certificate zenu, kwa sababu tunajua mradi huu ni wa taifa letu. Tukifeli mradi huu, maana yake tumefeli kwenda kwenye nchi yenye neema, yenye maendeleo ya kuwaondolea shida wa Tanzania.
Tangu kutangazwa nia ya kuanza ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, kumekuwa na upinzani mkubwa, huku baadhi ya wataalamu wanaharakati wa mazingira wakidai kuwa utaleta athari za kimazingira, jambo ambalo Rais Magufuli amelikosoa kwa ushahidi.
Mradi huu kiuhalisia kabisa utasaidia kutunza mazingira. Mradi huu utasaidia kutunza mazingira. Kwanza kwa sababu umeme wa maji ni rafiki wa mazingira. Lakini pili, eneo litakalotumika kutekeleza mradi huu ni dogo, ni kati ya 1.8% hadi 2% ya eneo lote la hifadhi ya Selous, ambalo ni kubwa kuliko baadhi ya nchi.
Waziri Mkuu wa Misri Dr. Mustafa Madbouly amesema atahakikisha wanakuwa bega kwa bega na Tanzania ili kukamilisha mradi huu ambao utaimarisha ushirikiano wa muda mrefu uliopo baina ya nchi hizi mbili.
It is our belief, however, that we have just only scratched the surface of the tremendous potential of cooperation that exists between our two countries, and would like to stress on Egypt's commitment to working hand in hand with our brothers in Tanzania to fulfill that potential.
Nina imani kwamba hadi sasa tumegusa kidogo fursa za mashirikiano baina ya nchi hizi mbili, na ni imani yangu kwamba Misri ipo tayari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na ndugu zetu wa Tanzania ili kuendelea kushirikiana katika mambo mengi zaidi.
Mradi huu utakaokamilika baada ya miezi 36 sawa na miaka mitatu utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115 za umeme, ambapo kwa sasa Tanzania inazalisha na kutumia umeme megawati 1560. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Hayo ndiyo ya Stiegler's Gorge. Tuanze kwako Bravious.
Ndio. Nianze kwa ujumla kwamba ni jambo muhimu kuwekeza katika miundombinu ya nishati. Kwanza, tafiti zetu nyingi za kiuchumi katika maendeleo ya kiuchumi zimeonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya pato la mtu mmoja mmoja na matumizi ya mtu mmoja mmoja ya nishati. Hivi sasa Tanzania Kwa wastani kwa mwaka kwa mtu mmoja mmoja anatumia kilowatt 100, kilowatt hour 108, wakati kusini mwa jangwa la Sahara ambao inasemekana tunatumia kwa kiwango cha chini ni kilowatt hour 550 dhidi ya kiwango cha dunia 2500. Unaweza ukagundua kwa nini pato letu pia ni dogo sana. Kwa kutaka kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kuzalisha umeme kama ya aina hii, bila shaka ni jambo kubwa zaidi. Lakini ukikumbuka kwamba kwa mfano kwa mpango wetu wa IST ule unaonyesha kwamba tuongeze uzalishaji wa umeme kwa takriban 500% kufika mwaka 2025, tuwe na megawatt 10,000, na ilikuwa mipango yetu. Na ukisoma zile ripoti za REA na REB kwamba tuweze kupeleka umeme wa kutosha vijijini ili kuweza kusaidia uwezekano wa kuzalisha kiuchumi kirahisi ili kupunguza gharama za uzalishaji na hivyo kuwa na bei ndogo kwa mkulima. Na ina save vitu vikubwa vitatu. Kwanza, productivity, uzalishaji unakuwa na uhakika kwa sababu ya kupunguza migogoro ya kiuzalishaji. La pili ni utengenezaji wa mitaji, yani capital, na ndio changamoto kubwa sana. Lakini la tatu, kwenye mitaji hapa ni flow pia ya pesa hizi zinazotoka nje au uwekezaji kutoka nje. La tatu ni ukuzaji wa uchumi. Kwa utaona katika maeneo haya ni jambo kwa kweli kubwa sana na linapaswa kupigiwa mfano na tunapaswa kufanya vile. Changamoto kubwa inayokuja kwenye masuala haya, tutakuwa na mijadala au hatua zinazochukuliwa wakati mwingine bila kutaka kusikilizana sana. Kwa mfano, watu ambao walikuwa wanasema kwamba au hoja iliyojengwa kuhusu swala ya mazingira walikuwa na hoja genuine, lakini swala la mwisho lilikuwa ni je, binadamu ni sehemu ya mazingira? Kwa binadamu ni mazingira. Kama kuna mazingira yote yale unapaswa kuyalinda kwa kiwango kikubwa, ni mtu kabla ya mti, kabla ya ardhi. Kwa hiyo kama unajenga Stiegler's Gorge inayotaka kulinda maisha ya watu, basi hoja ya mazingira inakufa pale pale. Lakini upande wa pili pia kwa kwamba tutajenga hata kama itakuwa ni nini, ilipaswa naye kuonesha mazingira kwamba tunataka kufanya hivi kumlinda huyu mtu katika mazingira ambayo yanatoa uelekeo wa maendeleo. Kwa mfano, utaona si sahihi sana kwa mfano kuchukua taarifa au tafiti za kitaaluma kuzinyofoa maeneo na kuziweka kwenye public bila kuchukua utafiti mzima na kuuchanganua. Na labda hii ndo kazi ambayo kwa siku za hivi karibuni rais anawatumia wasaidizi wake. Hii ndo kazi walipaswa kufanya wataalamu wake wa mazingira kuonyesha kwamba hiki ndicho kinapaswa kuwa kinatokea. Lakini kwa ujumla wake nafikiri ni mradi muhimu hasa katika masuala ya kiuwekezaji nchini.
Kwa nukta chache Msonga, kabla tujaangalia yale masuala kidogo ya kimichezo ambayo yametokea.
Bila shaka umeme imekuwa ni tatizo kwa jamii kubwa ya Watanzania, na hili ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na kupigiwa kelele, kwa sababu licha ya juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika maeneo mbalimbali na miradi mbalimbali kuwepo ya usambazaji wa umeme mpaka vijijini, lakini ufanisi hata katika maeneo ambayo yana grid ya taifa bado unaonekana ni mdogo, kwa sababu leo hii kiukweli kabisa hata katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndio bado kuna shughuli nyingi za kiutendaji za nchi, bado umeme ni changamoto. Yaani uwezekano wa watu kusema mnaweza mkakaa siku mbili au wiki nzima mkiwa na uhakika kwamba umeme utakuwepo masaa 24 ni ndogo. Kwa hiyo inaonekana kabisa wazi kwamba kuna nakisi ya upatikanaji wa nishati ya umeme katika mzunguko hata wa grid ya taifa. Sasa kwa kuwa mipango ya taifa ili kuwasaidia wanajamii ni kwamba tueneze umeme karibu kila pembe ya nchi, na kumekuwa kuna miradi hiyo midogo midogo ya REA na nini inafunguliwa na umeme unafika katika kila kijiji, lakini inawezekana isiishie kupeleka nguzo, ma transformer na nyaya ambazo zimefika katika vijiji, lakini ni lazima nishati yenyewe pia iweze.
Na wakati wetu umetukimbia sana, tumalizie na hii. Tanzania imeshuhudia draw ikifanyika ya kupanga makundi ratiba ya Kombe la Mataifa Afrika vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania. Kumbuka mashindano yenyewe yatafanyika mwakani, Tanzania ikiwa kundi A pamoja na Nigeria, Angola na jirani zetu Uganda, wakati kundi B wakiwepo Guinea, Cameroon, Morocco pamoja na Senegal. Kwa ufupi, haya ni mambo ya michezo sana. Kijamii, tuna faida gani katika mashindano haya ambayo yatafanyika mwakani?
Kijamii ina faida kwa sababu kwanza kuna mataifa ambayo yatakuja nchini kuweza kushiriki, na pia itakuwa imefungua madirisha ya kwamba, kwa sababu unajua michezo wakati mwingine tunasema ni zaidi hata ya diplomasia, kwa maana ya kwamba inaunganisha, kwa maana ya kwamba sasa uwepo wa michezo hii sisi kama wenyeji, maanake kwamba itatoa nafasi kwa watu wengi sasa kututizama, kuangalia kwamba kuna kitu fulani kinaendelea Tanzania. Na katika kuangalia Tanzania sasa ni wajibu wetu kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatumia tukio hili la michezo kama fursa Ya kuweza kuhakikisha kwamba basi na yale mengine ambayo tunaweza tukayafanya kwa ufanisi, basi tukawa tumepata nafasi ya kuweza kupita, kwa sababu tunaona huko duniani wakati mwingine michezo ilipelekea kuwapatanisha Marekani na Korea Kaskazini, walikutana kwenye Olympic iliyokuwa inafanyika huko Korea Kusini. Lakini na sisi huku sasa tunapoandaa michezo kama hii, maana yake kwamba ni wengi ambao watakuwa wanatutizama. Sasa katika kututizama kwao ni lazima tuonyeshe tuna nini. Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema kwamba hii tunaweza tukaichukulia kama fursa ambayo ikaisaidia jamii, kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwa faida, na kwa kuwa wengi watakuwa wanatutizama na wengi watakuja hapa kwetu, basi tuitumie hiyo nafasi ili kuhakikisha kwamba na sisi tunaweza tukapiga hatua mbele.
Uchumi wetu utaambulia lolote kwenye mashindano haya under 17 mwakani?
Bila shaka kuna common rule ya hizi. Kwa mfano World Bank wameonyesha kwamba kila wakati mashindano yanapofanyika katika nchi za kipato cha chini yale yanayohusisha zaidi ya mataifa 10, huwa kuna ongezeko la asilimia 2 mpaka 3 ya pato ghafi la jiji au mji inakofanyika, kama watu wamejiposition vizuri kuchukua fursa hizo, kwa sababu huwa inachochea shughuli za kibiashara za wakati ule. Kwa mfano swala la industry ya hospitality, kwa mfano ya hoteli na masuala kama yale, masuala ya vyakula. Lakini pia inaonyesha kwa mfano ukijaribu kuangalia shirika la utalii duniani, inajaribu kuonyesha kwamba huwa inafungua milango mikubwa sana kwa kuexpose watu katika mazingira ya kiutalii yaliyo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunaweza tukaitumia katika eneo hilo. La mwisho si la mwisho kwa umuhimu, miongoni mwa mengi ni kwamba inawezekana kabisa kwa kufanya mashindano haya hapa ikawa ni njia mojawapo ya kutumiwa na kwa mfano watu wa uwekezaji Tanzania, wafanyabiashara wetu nchini na serikali kupitia kwa mfano Wizara ya Viwanda kufanya kile ambacho tunasema ni hidden welfare ya kuonesha fursa za kiwekezaji zilizoko katika nchi yetu, kwa sababu kumbuka, wanajaribu kuonesha hata FIFA wenyewe ukijaribu kuangalia kwenye FIFA.com the economics data kwamba huwa kwa kutumia television kwa mfano, mitandao ya kijamii huwa inawapa watu expose, yani inafanya wanaita expose, inaonesha, inafungua ni vitu gani vilivyo katika ile jiji au ule mji vinatokea, kwa kuwavutia watu wengine kutumia nafasi ile kuwekeza zaidi. Na hilo linaambatana na ubunifu. Vijana kwa mfano ambao katika sekta ya ICT wanaweza kuitumia vizuri zaidi kuweza kuanzisha vipaji vyao na kuonyesha mambo mbalimbali kama ambavyo tuliona kwenye kombe la dunia nchini Russia, matokeo makubwa yaliyotokea kule.
Naam, kwa nukta hiyo ndio tunafika tamati ya matukio ya mwaka 2018. Tumekuwa sote hapa tukipitia kuangalia yale ambayo yalionekana kugusa na kutikisa nchi ya Tanzania. Nimekuwa naye Dr. Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Kando yake pia alikuwepo Said Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kijamii. Naitwa Nurdin Selemani, imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi na niwatakie kheri ya mwaka wa 2019. Nawe pia mtazamaji, nikutakie kheri ya mwaka 2019 nikiwa na imani utaendelea kutuunga mkono. Kwa heri kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika uandaaji wa kipindi hiki, nikutakie mafanikio mema kabisa na fanaka kunako mwaka wa 2019. Happy New Year.